Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali ambalo linazungumzwa kwenye mitandao kwa kupitia Tarime Vijijini kwamba kwa nini wabunge na makada wa Chama cha Mapinduzi wampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa. Na la kwanza naomba kumpongeza kwa uteuzi mzuri sana wa Katibu Mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi Balozi, na kazi imeshaanza na huku tunakoelekea mambo ni mazuri zaidi. Lakini vile vile imefanya mabadiliko ya uongozi kwenye mkoa wa Mara, ametuletea kanali mwingine, kanali karibu sana katika mkoa wa Mara, Mara tuko imara. Lakini pia akaleta kanali mwingine pale wilaya ya Tarime, tunampokea, tumeanza naye kazi, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, anachapa kazi vizuri sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kule Tarime Vijijini katika halmashauri ya Tarime DC, elimu ya msingi, sekondari na afya tumeshapata shilingi bilioni 18.947 katika madarasa, boost na maeneo mengine. Watu wa Tarime DC lazima waendelee kumpongeza Mama Samia kwa kazi nzuri. Lakini tumejenga madarasa sekondari 216 mpaka sasa katika uongozi huu wa awamu ya 6 kuanzia awamu ya 5. Lazima Mama Samia aendelee kupongezwa. Tumejenga shule za msingi mpya 10 Tarime DC. Tumejenga sekondari 18 mbali hapo tunapozungumza hapa. Mama Samia lazima aendelee kusema huyu ndio mama mwenye nyumba, hakuna mwingine kwa sasa. Watumishi wa umma 556 wamepandishwa madaraja ya 100% mwaka huu, watapandishwa 350 Tarime DC. Mama Samia lazima aendelee kusema usiku na mchana kama dozi ya malaria. Kule TARURA mpaka sasa jimbo langu tumepata shilingi bilioni 18.044 kwa maana ya barabara. Madaraja ya Kebweye yamejengwa, Magoma Kebwero yamejengwa, Borege yamejengwa, Rozana yamejengwa, Changarawe kilomita 50.7 na barabara zingine zaidi ya kilomita 207 zimejengwa katika jimbo la Tarime Vijijini. Mama Samia lazima aendelee kupongezwa kwa kazi hiyo. Katika RUWASA mpaka sasa jimbo langu tumepata fedha shilingi bilioni 11.69 za maji na miradi mikubwa. Uongeza mradi wa kimkakati wa maji kutoka Rorya Tarime mpaka Sirari bilioni 134, utaenda mpaka Nyamwaga, utaenda mpaka Nyamongo. Mama Samia lazima aendelee kupongezwa katika kazi nzuri. Lakini katika habari ya umeme, tumeshapeleka umeme katika vijiji 52. Sasa jimbo zima vijiji vyote 88 umeme unawaka. Tumepeleka sasa, tunaelekea kumaliza umeme kwenye vitongoji vyote, jimbo la vitongoji 500, na mpango umeshakamilika. Mkandarasi yupo site, ameweka vigingi. Tarime Vijijini lazima mseme Mama Samia kwa mambo mazuri. Zaidi ya bilioni 12.8 zimepelekwa katika jimbo la Tarime Vijijini. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hoja, nije kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri, kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Sisi wabunge na Watanzania wana imani kubwa na wewe, kazi uliopewa upele umepata mkunaji. Maombi na ushauri ni kwamba ukisoma hotuba ya kamati ya TAMISEMI, mimi ni mjumbe, pokea maoni yetu kwa niaba ya wabunge wote, yatekeleze. Tunakuomba na kukushauri. Ni mbaya sana kwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anafanya, alafu ripoti ya CAG inaonyesha kwenye halmashauri kuna fedha zimeibwa. Mnatupa changamoto kwa sababu wananchi wetu wanachangia gharama za maendeleo. Alafu unatoa ripoti ambayo fedha zimeliwa na watumishi ambao wamesoma, ni wataalamu na wanalipwa mishahara. Kipengele hicho simamia. Kama kuna mtu ambaye ni mwizi anakula fedha za halmashauri za Watanzania maskini, shughulika naye na usikubali kumhamisha mtu kutoka kituo A kwenda kituo B. Kama mtu ameiba, peleka jela. Nimewahi kuwashauri hapa, nyongeni watu hawa ili wakome kuiba fedha za umma. Naona hamjanielewa bado. Lakini jambo la pili, usifunge masikio habari ya kikokotoo, mwambie Mheshimiwa Rais, wewe wizara hii ina watumishi wa umma zaidi ya 60%. Kaa na Mheshimiwa Rais, watumishi wa Tanzania wanataka majibu namna ya kupeleka unafuu katika kikokotoo. Tumeshasema lipokee kama hoja ya bunge, hoja ya watumishi wastaafu na watumishi wapo kazini, hilo ni takwa lao, lifanyie kazi. Na kabla ya bunge hili kuisha, watumishi hao wapate kauli ya Mama Samia, kauli ya mama mwenye utu, mama ya maadili, ili wapate unafuu katika utumishi wa umma. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, inakuwa ni aibu kwa rasilimali tulizonazo na kazi nzuri inayofanyika, wabunge kusimama bungeni wanauliza maswali eti matundu ya vyoo, watoto wanakaa chini, si madarasa, viti na meza. Wekeni mkakati katika wizara ifike mwisho kwenye bunge hili kuja kuuliza maswala ya matundu ya vyoo, kuja kuzungumza habari ya madarasa, kuzungumza nyumba za walimu. Tunaweza kukamilisha hii kaisha. Kupeleka maelekezo kwa wakurugenzi kwenye bajeti zetu, kila mkurugenzi atuonyeshe Ana upungufu wa matundu ya vyoo mangapi, ndani ya muda gani yataisha, madarasa ni mangapi anahitaji, ndani ya muda gani yataisha. Tuwe na mpango kazi wa muda mfupi, wa muda wa kati na muda mrefu, hii shida ishe. Kama Watanzania mahali miaka hii ya uhuru kuzungumza matundu ya vyoo, Mheshimiwa Naibu Spika, hii jambo sio sawa sawa. Kwa naomba hili Mheshimiwa Waziri ulifanyia kazi na usimamie, na tunahitaji tupate majibu pia katika eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nijue pia kwenye bajeti ya serikali ya TAMISEMI, lakini pia na Wizara ya Fedha anapokuja kupresent bajeti yake hapa, madiwani na wenyeviti wa vijiji mara ya mwisho kupitia posho yao ilikuwa mwaka 2012. Ni wazi kwamba kuna mabadiliko makubwa, maisha yamekuwa ni magumu, wanafanya kazi nzuri. Ukisoma kwenye katiba ibara 145 ibara ndogo ya kwanza ndio imetamka kuanzisha serikali za mitaa. Lakini vile vile ibara 146 ibara ndogo ya moja inasema madaraka yapo kwa wananchi na wananchi watakaa kwa uongozi wao kujipelekea maendeleo. Hawa wanaosimamia serikali za mitaa ni wenye viti wa vijiji, vitongoji, wajumbe, madiwani, wabunge na Watanzania kwa ujumla. Ni muhimu kwenye bajeti ya serikali ionyeshe namna ambavyo mmepokea maombi yao ya kuboresha posho au kuwapa mshahara ili kufanya kazi yao. Kama maisha yanapanda kwa Watanzania, hata kwa madiwani yamepanda na wenye viti wa vijiji pia yamepanda maisha hayo. Naomba pia na eneo hilo mtoe kauli, kwa sababu bunge anapata lawama kama hatuwasemei. Naomba mtoe kauli ili nanyi tuongee lugha moja. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikia maneno pia huko mtaani kwamba uchaguzi wa mwaka serikali za mitaa wa serikali za mitaa 2024 kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI isisimamie. Ibara ya 145 ibara ndogo ya moja kama nilivyosema inataja kuanzishwa kwa mamlaka za mtaa, lakini ibara 146 ibara ndogo ya kwanza inataja madaraka serikali za mitaa. Maana yake kama unazungumzia serikali za mitaa, utaenda kwenye katiba, wizara ambayo inahusika na serikali za mitaa ni ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mchengerwa, endelea na maandalizi ya serikali za mitaa, upo kikatiba, unatajwa kwenye ibara iliyozungumza. Tunasubiri mchakato ukamilike. Uchaguzi wa mwaka huu ni salamu kwao kuelekea mwakani. Kwa haya niliyotaja Tarime vijijini, sitarajii kwamba kuna kitongoji au kuna kijiji kitaenda kule kwingine, vyote vimebaki Chama cha Mapinduzi. Na kwa hiyo tumejipanga kukupa ushirikiano, usiogope, unachapa kazi na wenzako wote ambao nafasi hiyo. Nataka nikwambie Watanzania, Mheshimiwa Mchengerwa, wanakuamini. Kote ulikopita umeacha alama, umeenda michezo ukaacha alama, ulikuja maliasili watu wa Tarime na kukumbuka sana kule Nyanungu, Kuyancha na Goronga. Sasa TAMISEMI ndio nchi. Fanya kazi usiku na mchana, tutakupa ushirikiano, pokea maoni ya bunge. Tunataka kila baada ya budget tuhame kutoka ajenda ya kudumu kwenda ajenda nyingine. Mama Samia ataendelea kusemwa, ndio mama mwenye nyumba, ndio rais mwenye nidhamu kubwa, amefanya maendeleo makubwa. Tusipomsema Mama Samia, unataka tumseme nani? Tusipotumsema rais, unataka tumseme nani? Yaani mwenyekiti wetu tumseme, tukuseme wewe kwa lipi? Tunamsema rais kwa kazi nzuri aliyofanya. Ukienda kila kijiji, kila kitongoji, kila jimbo, nenda TARURA utamkuta Mama Samia, nenda kwenye maji utamkuta Mama Samia, kwenye barabara kuna Mama Samia, kwenye shule za msingi kuna Mama Samia, kwenye vyuo vikuu kuna Mama Samia, uende baharini kuna Mama Samia. Sasa unataka tuseme nini? Mama Samia anatosha na chenji na baki. Mjipange makada wa Chama cha Mapinduzi, tunaenda naye 25 30, hakuna lingine, kazi iendelee. Asante sana, Mungu awabariki sana.